Eyo, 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 karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Arena Media. Right now katika session ya michezo leo tuna habari moto moto kuhusiana na game ambazo zimechezeka siku nzima ya leo. Kama mnavyojua, Tanzania leo ilisimama kwa masaa kadhaa ambapo timu majiant wa Tanzania, East Africa, Simba na Yanga walikuwa wakichafua katika nchi za nje. Sasa right now niko na shabiki kinda kindaki, shabiki kinda kindaki wa Young African.
Yeah.
Nadhani nataka ni moja mawili matatu kuhusiana na game ya leo. Eh bro, inakuwaje kwanza?
Ya, kama kawa.
Unaitwa nani?
Da, naitwa Abubakari mwanangu.
Mbona mwanangu umeshinda alafu unaonekana kama vile uko slow, yani kama vile uko off mode. Shida ni nini?
Hamna mwanangu, mimi siko kwenye mood, yani niko na furaha tele yani mwanangu, ukicheki kama leo timu yangu imepata ushindi, mimi nafurahi sana mwanangu yani.
Ah, moja kwa moja tukienda katika game ya leo, una lipi la kichwa lako la uchambuzi, umeona nini katika mechi ya leo?
Yeah.
Hebu izungumzie game ya leo, umeionaje?
Ya, yani kwa game ya leo naanza na nani pale Djigui Diarra amedaka vizuri, ukicheki kama Max Nzengeli ampia kanifurahisha sana, MVP wetu kutoka ASEC Mimosas, unaona pale mambo yake pale katikati pale unaona anavyozungushia watu.
Naam.
Clement Mzize bwana mdogo tumemnyanyua sasa hivi unaona kama yule anatubeba. Timu imecheza, tumetengeneza chance nyingi hivyo yani.
Unaizungumzaje performance ya Aziz Ki Stefano, mzee wa kufungua milango ambayo haifunguki? Unaizungumzaje performance yake siku ya leo?
Aziz Ki bwana yeye hana mfano kwa sasa hivi yani. Unajua yani kila siku Aziz Ki naona ndo anazidi kuwa mpya yani. Yani si nimuongelee vipi yani, hatari sana.
Okay, kuelekea game inayokuja ya marudiano, una lipi la kuliongezea, lipi la kulisema kwamba mwalimu afanye kipi kuelekea game inayokuja ili kupata matokeo yale ambayo tushazoea, tunataka 5G, wazee wa 5G.
Ya. Kwa Gamondi mimi namwachia yeye kwa sababu mimi najua ataambia tu vijana wake. Yaani wala lazima akija hapa 5G. Yaani nakwambia 5G.
Okay.
Hakuna
Kwa haraka haraka unaweza kuniambia 5G atapiga nani kwa makadirio yako wewe?
Na kwa makadirio yangu mimi najua Max Nzengeli atatoa assist 3.
Eh. Ah, sio.
Pale Clement Mzize atanipigia kamba 2.
Au sio?
Kongo ni ataingia kambani kama kawaida, MVP wetu kama kawaida yani ya unyama unyamani yani.
Au sio? Au sio? Kama kawa, au sio? Kwa unyama unyamani, au sio? Unazungumzaje ndugu zetu wale?
Ndugu zetu nasikia huko hali ngumu unajua.
Hali ngumu. Unazungumzaje performance yao au game kupata kuiangalia?
Game nilipata kuangalia kwa sababu leo sehemu nilikuwepo kulikuwa kuna TV mbili, nimeshuhudia mchezo wao ulikuwa mgumu kwa upande wao. Ya hivyo.
Kwa jicho lako kwa game ambayo ulivyochungulia kwa dakika kadhaa, unaonaje shughuli ya kwa Mkapa? Je, atatoka mtu au ndio vile Mungu tusaidie?
Yani kwa wale watoto nilivyoona wanavyocheza kwa challenge yao bado game ngumu. Yani bado game ngumu japokuwa Simba anamtaji wa goli 2 ya magoli ya ugenini, lakini mechi bado ngumu sana.
Kwa upande wa Yanga vipi? Makundi tunayo ama hatuna?
Makundi moja kwa moja brother.
Au sio?
Hao unaogopa?
Ah, mimi hapana, hatuwezi kuogopa. Fresh, nakubali, karibu.
Hamna noma ndugu yangu.
Karibu sana. Okay, kama unavyoona hilo ni vibe la shabiki wa timu ya Young African Bwana Abubakar, kama anavyokuambia bwana 5G ashakuelekeza kwamba bwana wakija kwa Mkapa hapa nane Max Nzengeli ana assist 3, Mzize goli 2. Ngoja tuone mechi itakayoamua yenyewe magoli mangapi tutapata ni mechi ijayo. Karibu sana na usichoke. Ngoja nimtafutie mshabiki mmoja wa Simba umsikize anasemaje.